Wenza wa viongozi, kikundi kinachojulikana kwa jina la Ladies of New Millennium Women Group. Leo tuko hapa kwa ajili ya maombi ya kuombea amani nchi yetu, lakini kipekee kabisa tunapoelekea kwenye uchaguzi ndio kipindi hasa ambacho tunahitaji sana amani. Kwa hiyo tuko hapa, tumeona tujumuike na kina mama wenzetu, kuna wajane, kuna kina mama kutoka madhehebu mbalimbali, lakini pia kikubwa jamani, huwezi kutuma barua bila stamp. Kwa hiyo tunatoa sadaka kwa ajili ya watoto yatima. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuombea uchaguzi kwa ujumla. Tunawaomba wanasiasa wafanye siasa za amani, wafanye kampeni zao kwa amani na utulivu, wasitoe maneno yale ya kukereheshana. Kipekee kabisa waelewe kwamba baada ya uchaguzi kuna maisha yatabidi yaendelee, na Tanzania yetu ni nchi ya amani. Kwa hiyo kipekee kabisa tunaitakia amani na uchaguzi uende kwa amani na utulivu, lakini bila kupepesa maneno. Kipekee kabisa tunawaombea wagombea wetu wote ambao wako kwenye uchaguzi. Kipekee kabisa tunamuombea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama mwenzetu katika uchaguzi huu, Mungu akampe amani, na pia tunamuombea na Rais wa Zanzibar anayegombea kule, Rais Hussein Mwinyi, Dr. Mwinyi, ili wote waweze kuwa na afya njema, lakini pia na wagombea wote wawe na afya njema, uchaguzi upite salama na salimini. Tumefanya hivi kwa sababu sisi kina mama ndio wadau wakubwa sana wa amani. Pindi amani inapoharibika, mwathirika wa kwanza ni mwanamke, anafuata wazee, wanafuata watoto. Ndio maana leo tumejumuika na watoto na tumewasikia pale wakitoa maombi yao, lakini pia na ndugu zetu wenye uhitaji maalum kama walemavu, na wao pia huwa ni waathirika wakubwa sana. Lakini sisi Tanzania hatujazoea vita, hatujazoea vita. Kwa hiyo tunazidi kumuomba Mungu azidi kuiweka nchi yetu katika kuwa kisiwa cha amani cha Afrika na duniani kote, kwa sababu sisi ndio tumekuwa kimbilio kubwa sana la wahanga mbalimbali ambao wanaathirika na masuala ya uvunjifu wa amani katika maeneo yao.
Asante sana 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 ndugu yetu Florence Mena kutoka KKKT Jumuiya ya Wanawake. Asante sana kwa maombi. Mwenyezi Mungu wetu ni mmoja, tunaamini amepokea maombi haya.